So guys, manzi manzi, sahii ni kitu saa 6 usiku. As you can see, niko pale Silent Lodge na manzi naona kuna movement so far. So hakuna msee naona so far. Lakini nikiangalia gate ya Silent naona bado kumefunguliwa. So kama umechelewa, ulikuwa una travel alafu umehata place Othaya, naona you can still unaweza ingia hapa Silent Lodge na pia unaweza kuwa accommodated. So as you can see, hii njia yote kwenda hadi huko chini hakuna wasee. So if you are new in Othaya na uko stranded kwenye uta doze manze, so unaweza pitia pale Silent Lodge. Hakuna wasee, ni saa 6, but manze huko tao nasikia kuna ngoma, so nataka nipitie huko tao nisikie, nijue ni places gani hizo manze kuna ngoma at this time. It's already 12. Tufike hivyo tao bana. So njia manze ni safi, hakuna wasee. Lakini from a distance unaweza sikia kuna mangoma zinacheza, so bado kuna clubs bado hazijafungwa. So sasa hii ndio njia ya kutokea Silent. Ukiwa pale Silent, hii ndio njia ya kutokea ili uende upate, ukishatokea hapo unapata main road. Si ndio hiyo gari ya kwanza imepata. Naona kuna nduthi hapa inaleta wateja. So nataka tufike place kunaitwa Box to Box, tuone venye environment iko. As you can see manzi, town ni safi, ni mtu mmoja mmoja unawaona, na kila msee kwa shughuli za kwake, au sio? So pia hapa kuna moti ingine naona ikiingia. So manze niko kwa main road. Hii ndio njia imetoka hospitali inaelekea kwa DC. Ndio hiyo ndio ya kuelekea kwa DC. Alafu pia across the road unasikia bado kuna ngoma, kuna club inaitwa F2. Bado unasikia wasee wanacheza mangoma huko. As you can see bado kuna rides. So bado manze wanasema ni mapema kwao, au sio? Wacha tufike pale Box to Box tuone venye ground iko, alafu we call it a night, sawa? Hey, so guys, guess what? Manze niko pale Box to Box chini na bado naona kuna wasee bado wanasababisha shughuli. So guys, huku wasee wanajituma, huku ni kama ina run 24 hours. Bado naona kuna maduka fulani fulani zimefunguliwa. So wacha tukaribie karibie tuone venye itakuwa, sawa.